Aroma of Zanzibar leo naleta ujuzi wa mapishi wa sauce ya Hollandaise. Na kwa sauce hii tutatumia kiini cha yai. Hakikisha kuwa mayai yako sio ya baridi kutoka kwenye friji na pia ni fresh. Na sauce ya Hollandaise ni katika sauce tano ambazo zinajulikana mother sauce, yani mama wa masauce. Kwa hivyo itakuwa mimi hii ni sauce yangu ya pili kukuonyesheni katika hizo tano. Na pia nimesha yayusha siagi yangu, nimeiweka hapo pembeni iwe kwenye moto wa vuguvugu. Hapo kuna maji ambayo tutaweka mayai yetu. Hakikisha maji yako hayachemki na pia hayo maji hayagusi hilo bakuli lenye mayai hapo chini, kwa sababu hutaki kuyapika mayai, unataka kupika kwa mvuke tu. Na unaweza kutumia bakuli la gilasi na utatumia ndimu, limao au maji ya siki. Kwa hivyo hapo mimi niko tayari, nimetia maji yangu ya ndimu kiasi nusu kijiko kidogo. Utapiga kwa haraka, na wakati huu sikutia mingi kwa sababu baadaye unaweza kuonja. Hakikisha utaonja kuhakikisha kuwa ndimu yako na chumvi ina balance kukata ile mafuta ya siagi ambayo tutakayotia baadaye. Na utapiga kwa haraka sana kiasi dakika 2 mpaka 3 mpaka upate uzito kama hivi. Hakikisha kwamba maji yako hayachemki, kwa sababu yakichemka utapika mayai ya ndimu. Na kwa wakati huu mimi nilizima moto kwa sababu bakuli langu lilikuwa jepesi sana, linashika moto sana. Kwa hivyo ukihisi mayai yako mazito sana, unaweza kutia maji kiasi kijiko kimoja hivi ili yapoe. Kwa hivyo wakati huu mimi nimeanza kutia siagi iliyoyayushwa. Hakikisha ina moto wa vuguvugu na kidogo kidogo wakati unaipiga kwa haraka kama hivi mpaka uzito utakaopenda. Hakuna kipimo maalum kwa siagi, kwa sababu ukitia siagi zaidi na sosi yako itakuwa nzito zaidi. Kwa hivyo mimi hapa nilikuwa najaribu kutia chumvi, lakini bahati mbaya chumvi ilikuwa imekwisha. Na kwa nini nimeweka hapo kwenye hayo maji? Ili sosi yangu iwe bado ina umoto wa vuguvugu, kwa sababu ndo inapendeza wakati wa kula. Ikiwa baridi inakuwa nzito sana, na lazima uishikie mkono kuja kuipiga kila wakati. Kwa hivyo mimi niko tayari kuendelea na mapishi yangu. Leo nafanya eggs Florentine ambayo inatumiwa na mboga mchicha, na nimetia mafuta ya zeti kidogo hapo, na kama utapenda kutia kitunguu thomu au pilipili manga. Na sosi hii inatumika kwa mapishi mingi, kuku wa kuchoma au wa kusteam au samaki au nyama au kamba, utakachopenda. Hapo mimi niko tayari kwenye mayai kutengeneza mayai yangu, na nimetia chumvi kwenye hayo maji. Utie chumvi kiasi tu, sio nyingi sana. Na napenda kufanya duara kama hivi, cyclone wanaita, ili nikitia yai langu lijikusanye lote sehemu moja, au yai litakuwa linaenea sehemu zote. Na hakikisha kuwa mayai yako sio ya baridi. Yakiwa baridi yatachukua muda kuiva kiasi dakika 4-5, lakini kwa hivi ni kiasi dakika 2 mpaka 3. Lakini pia lazima utizame. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeshalipika dakika 2 na nusu, nikaona nitizame, nimelirudisha kidogo kiasi sekunde 10 hivi ili liive vizuri. Niko tayari kutengeneza eggs Florentine yangu. Hiyo ni English muffin ambayo nimeitoast, nimetia na siagi na mboga kidogo ilikuwa imepikika zaidi, lakini hamna neno. Halafu na yai letu ambalo lina chumvi kiasi. Na kwa sosi yangu, kwa vile nilikuwa nimeiacha tu, sikuishikia mkono, ilikuwa imekuwa nzito, kwa hivyo nimeitia maji kidogo. Kama unapika chakula kitakachukua muda, unaweza kuitia kwenye chupa ya chai au chupa ya maji ya moto, ukaiweka kiasi mpaka kiasi saa hivi inashika. Baada ya kutia maji, sosi yangu imekaa sawa sawa kama hivyo mnavyoona. Uzito wake ni kiasi. Nimetia na pilipili manga kidogo kama utapenda, na pilipili ya paprika kuongeza zile rangi rangi ili zidi kuonekana nzuri, vutie kama mnavyoona. Sasa hivi tukate yai letu. Utaona uzito wake linavyomwagika, sio jepesi wala sio zito sana, kama linavyotakiwa. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye description box below. Na pia mungoje, inshallah nitaleta na video ya muffins baada ya video hii. Asanteni.